Hi, it's Zaid Gomero, karibu sana kwenye G Online na leo tutajadili mambo matano ambayo usiruhusu yatawale maisha yako. So let's get together mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na in case kama una join na mimi basi karibu sana. Cha kufanya subscribe, lakini pia unaweza bonyeza kengele hicho pembeni hapo ili kuweza kupata notification zote. Pia comment, like, share na watu wengine ili waweze kujifunza. By the way, kama hujaiona video ya how to survive during hard times, pale ambapo unapokuwa na matatizo mbalimbali kwenye maisha yako, unaweza kuchukua tips gani ambazo zinaweza zikakusaidia. So nimezitaja hizo tips kwenye video ambayo iliyopita, so nimeweka link hapo chini kwenye comment, bonyeza hiyo link uweze kuiangalia pia. Now, mambo matano usiruhusu yatawale maisha yako. Don't allow five things to control your life. Right after this. Welcome back on G Online, mimi Zaid Gomero, na in case kama una join na mimi basi karibu sana. Na leo kama nilivyosema tunaangalia mambo matano ambayo usiruhusu yatawale maisha yako. Now, jambo la kwanza ni maisha yako yaliyopita, your past. Usiruhusu maisha yako yaliyopita ya control maisha ambayo uliokuwa nayo sasa hivi au ambayo unategemea kuyaishi. Whatever happened kwenye maisha yako, just let it go. Acha maumivu yaliyopita nyuma yasiharibu future ya maisha yako. Leave the darkness of the past behind ili usiblock mwanga utakaong'aa kwenye maisha yako yajayo. Na kama ulipitia maisha mabaya yenye mateso, msoto, shida za hapa na pale, changamoto nyingi, whatever the case, usiendelee kuishi kwenye hayo matukio cause hayatakusaidia chochote. Your past is past. Concentrate on your present and focus on your future and try to forget everything, though sometimes ni ngumu, but you have to do it for your own sake. Kikubwa focus kwenye kutengeneza kesho yako cause life is not a fairy tale. Your past does not equal your future. And that means kwamba kama nyuma uliishi maisha ambayo ni magumu yenye mateso and all that kind of stuff, don't expect kwamba kwenye future yako au kwenye maisha ambayo yajayo ambayo utakuwa unaishi basi pia yanaweza kuwa na changamoto kama hizo. So your past does not equal your future. Kikubwa, don't give up. Jambo la pili ni other people opinion or judgment. Now, maneno au mawazo ya watu wengine. Usiruhusu maneno au mawazo ya watu wengine ya control direction ya maisha yako, kwa sababu kwenye maisha huwezi kumridhisha kila mtu. Hilo la kwanza ambalo utakuwa ufahamu. Na kabla hujafanya chochote kile, hebu jaribu kujiuliza kuwa unafanya hicho kitu ni kwa sababu ya watu ambao wanakuzunguka ili kuwaridhisha wao, au unafanya kwa ajili ya mafanikio yako. Na pale ambapo utapopata jibu lako, then hilo ndio jibu sahihi. So you were born unique for a reason. You were born to stand out na kuappreciate na kujipenda jinsi ulivyo. Shine bright as you are, and siku zote wale ambao wanaokujali watauona mwanga na watashine na wewe. So siku zote pleasing people is a cause. Huwezi kumplease kila mtu kwenye ulimwengu huu. And swala la kusikiliza mawazo au maneno ya watu wengine, usiweze kulifanya hili endapo kama watu ambao unawasikiliza wanaweza kuwa labda ni marafiki au ni familia ambao wanakueleza, wanakushauri, I mean, vitu ambavyo ni negative. So utakutana na watu kama hawa, utapokutana na watu kama hawa, hebu try to not concentrate on their opinions, kwa sababu watakupoteza and then utafanya maisha yako kuwa ni magumu na magumu zaidi. So kama una mentors and then how mentors wanakushauri positive things, wanakupa mawazo ambayo yako positive and all that kind of stuff, hao ndio watu ambao unaweza kuwasikiliza, kwa sababu hata unapokuwa na jambo unapoenda kumwelekeza au unapoenda kumwambia, basi atakushauri kwenye njia ambayo ni nzuri, ambayo ni positive. But kuna yule mtu mwingine ambaye unaweza kumpelekea shida yako au wazo lako, then anaweza kuwa akalipokea kwa njia ambayo si nzuri, akakupa ushauri ambao ni negative. So hao ndio watu ambao hutakii kusikiliza maneno yao na mawazo yao pia. Jambo la tatu ni kutojiamini au kutoamini kwenye mawazo yako. Na hakuna chochote usichoweza kukifanya. Hakuna chochote usichoweza kukipata kwenye hii dunia. Hakuna yeyote usiyeweza kuwa kama ukijiamini wewe mwenyewe. Kujiamini ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hebu imagine kile ambacho unaweza kukipata kama ukiishi kwenye maisha yako yenye slogan ya anything is possible if you believe in yourself first. Kwa sababu kama hakuna adui wa ndani, basi adui wa nje hawezi kukudhuru. So usiruhusu maisha yako yatawaliwe kwa kusikiliza wale ambao wanaokuzunguka, wanaweza kawa ni familia, marafiki, ndugu and all that, ambao hawajawahi hata kuishi kwenye ndoto zao wao wenyewe. So jiamini. Utapojiamini wewe, ndipo wengine wataweza kukuamini. Na speaking of masuala ya kujiamini, masuala ya kuwa na believing on yourself ni kitu ambacho nilizungumza kwenye video ambayo imepita. So kama hujaiona, nimeweka link hapo chini, then unaweza kuitazama. Jambo la nne ni mahusiano. Sasa hii ni very touch subject, ila kama siku zote unahitaji mtu ili uwe na furaha au uone umekamilika kwenye maisha yako, basi unakosea sana. What if huyo mpenzi au huyo mtu akikuacha au upo kwenye mahusiano ambayo hayana furaha at all? Si kwamba nasema kwamba tuepuke mapenzi, hapana, cause najua hakuna kitu kizuri kama mapenzi. There is no focus on the earth greater than love and connection. Ila naongea na wale ambao hawawezi kuishi bila ya mahusiano, wale ambao wapo tayari kuwa kwenye mahusiano na wenza wasio sahihi kwa sababu tu wanaepuka kuwa single. Ninachokizungumza ni lazima ukuze mental strength yako to a point uone hauhitaji mtu mwingine ili kujisikia furaha. And always remember, learn to love yourself first before you love someone. So when you love yourself, I am sure utakuwa na uwezo pia kumpenda mtu mwingine. So love yourself. Learn to love yourself before you love someone, okay? Now, jambo la mwisho ambao ni la tano ni kitu ambacho tunakitafuta kila siku kwenye maisha yetu. Ni kitu ambacho tuna hustle every day in the morning kuweza kukipata. Hapa nazungumzia pesa, money, mkwanja, mula na kadhalika. Unaweza kuipa majina yote hayo. Na hii simaanishi kuwa watu wasitafute pesa, cause najua kupitia pesa unaweza kufanya vitu vikubwa kiasi gani na kusaidia watu wengine kwenye maisha yao. Ila usiruhusu mawazo yako yatawaliwe na pesa. Leo kuna wengi ambao wanafanya vile ambavyo wasivyovipenda kwa sababu ya kiwango kikubwa cha pesa ambacho wanacholipwa. This decision is wrong. Follow your heart and do what you love, no matter how it pays you. And that's how nowadays it's so hard kwa vijana kuweza kujitolea. Najua kwamba pesa is very important. So sometimes unaweza kwenda sehemu ukaomba kazi and then unaambiwa kwenye kazi kwa sababu hauna experience yoyote, so you have to take a training, and then katika hiyo training maybe haulipwi chochote, then unashindwa kuweza kufanya hivyo kwa sababu you let money control your life. Na kuna mwana uchumi mmoja ashakuzungumza kwamba ili uweze kuwa na nidhamu ya pesa nzuri, jaribu pesa uicontrol wewe, ila pesa isikucontrol wewe. Wewe ndio uicontrol pesa instead pesa kucontrol wewe, right? So hakikisha unafanya hivyo. Na labda tu nizungumze kwa mfano mdogo tu kwangu mimi. By the time miaka kidogo nyuma hapo nilikuwa najitolea kwenye moja katika radio. Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu to follow my dream, kwa sababu kufanya kile kitu ambacho nachokipenda. Then other people walikuwa wananishangaa. So unatoka hapo nyumbani ambapo nilikuwa napokaa, nilikuwa nakaa by the time Gongo la Mboto, then naenda Mikocheni kuweza kuhustle, kwenda kufanya kazi ambazo silipwi hata shilingi 10, kazi ya kutangaza ambayo silipwi hata shilingi 10. But I was doing that because nilikuwa naishi kwenye maisha yangu na nilikuwa sioni kwamba labda ninafanya kosa au labda nakosea. Hapana, but I was just following my heart and I was planning to live my dream life ya mimi kuwa mtangazaji. So kuwa kuvolunteer, no, you don't get paid, but when you do something that you love, you don't even think about that, that you're doing the work that you are not getting paid. So I was just happy for the first time when I switched on the mic and then natangaza, I was very, very happy. But other people, especially watu wangu wa karibu, washikaji, walikuwa wananishangaa kwamba unaenda unajitolea, ulipe hata pesa, you're just wasting your time and all that kind of stuff. But I was not ready to listen what they are saying because I was just following my dream and I didn't put money first because I know that in order to get money, you have to do something else. So that's my short, short, short life that I went through. Now, don't allow money to control you. Though, lazima utafute pesa kwa sababu pesa ndo kila kitu. Challenge yourself to live the life that you want to live na kuwa huru. Kikubwa, just follow your dreams. Once you follow your dream, you'll be very, very happy. Just imagine kuishi kwenye dream life ambayo unataka, to have a good car, have a good house, to have a good family and all that kind of stuff. So follow your dream, to have your dream work and all that kind of stuff. Follow your dreams. Don't allow these things to control you. Kwa hivi vitu unavyo, inaweza kuwa ni sababu moja ambayo inaweza kufanya wewe usipige hatua katika maisha yako. Now, speaking of following your dreams, you have to know this. Your time is limited. Don't waste it living someone's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people thinking. Don't let the noise of other opinions drown out your own inner voice. And most importantly, have a courage to follow your heart. Life is short and you should not waste your time living other people's life. Don't let other people's opinion become your Reality. So just listen your inner voice. What does it say? Hiyo sauti yako ya ndani inakwambia nini? Kila ambacho kinachokwambia sauti yako ya ndani ndio ndicho kitu ambacho takiwa kuweza kukifanya. So time is running out and you are just living the another people life. So don't do that. Just try to live your own life. And I hope kupitia hili utakuwa umeweza kujifunza kuwa haya mambo matano yasiweze kutawala maisha yako. Instead, kama ni mambo ambayo yapo katika mazingira yako, maybe unajiona upige hatua mbele kwenye maisha yako, maybe inaweza kuwa ni kutokana na haya mambo and all that kind of stuff. So lengo langu ni kushare na wewe na wewe uweze kuyafahamu. Kikubwa cha kufanya, subscribe my YouTube channel, bonyeza kengele pembeni hapo ili uweze kuwa kwanza kupata notifications zote kuhusiana na G Online. G Online is all about positive mind, vibes and life. And by the way, thank you so much for watching this video mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Zaidi Gomero and I hope to see you next time. Bye bye.